Nikienda kwa mganga, mganga huyu nimeelekezwa kwamba anatibu swala zima la pumu. Nimefika pale kwake, amenitundia mizizi, akanambia huu kunywa mchana, huu kunywa jioni, kunywa asubuhi. Na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nilivyotumia ile mizizi, pumu ikaondoka. Je, pale nakuwa na mimi nimemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumwendea mganga kutaka tiba yake anisaidie nayo?
Kwa hivyo unasema kuna watu
Naam, watu wana judge kwamba hapo umeingia katika shirki kwa sababu umeenda kwa mganga, kwa nini usiende hospitali?
wanasema ni shirki. Nafikiri ni uchache wa kufahamu, kwa sababu mganga ni jina lina tafsiri yake. Mswahili anasema mganga au anasema mtabibu, na hiyo tabibu inarudi kwenye Kiarabu. Waarabu wanasema atabib, yani mtu mwenye kutibu, na huku kizungu ni daktari. Kwa hivyo kila daktari ana upeo wake na ana specialization yake ya kutibu. Kwa hivyo tukisema mganga kisisi ni kwamba ile kusema mganga yule tabibu umemtia ubaya, kwa sababu waganga wanaeleweka ni watu mushawidhin. Shawadha ni uganga ambao kwamba unachanganya mambo, kuna shirki ndani. Tukisema shirki, kuna maneno yasiyoeleweka hapo, kutamana, kuzungumza lugha isiyoeleweka, na pia hizo dawa ambazo kwamba hazieleweki. Sasa ukisema mganga ni kitu ambacho kwamba nafikiri kwetu kimetisha, lakini ukisema tabibu ni kitu mtu anakuwa hana wasiwasi nacho. Sasa huyo daktari ambaye kwamba ni hospitali anakuelekeza uende hospitali ni huyo huyo mganga, na hizo dawa za daktari pia hatuzielewi, za halali nzipi ambazo kwamba zimechanganywa na haramu nzipi, na wala hatutaki kuuliza kwa sababu tumetosheka ijma'an ya kwamba daktari hana wasiwasi. Kwa hivyo kitu muhimu ni kule ule wasiwasi wa moyoni, da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Mtume anasema acha linalokutia shaka ufuatile jambo ambalo kwamba la kutia shaka. Sasa huyu mganga unayemwelezea, mimi kama umeniambia kuna mama, unaambiwa huyu mama anajua miti au huyu baba anajua miti ya tiba, na kweli kabisa Mwenyezi Mungu kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu hakuumba maradhi isipokuwa ameumbia dawa, na hiyo dawa hao madaktari wa hospitali ni miti, wengi watakwambia hii ni hiyo hiyo miti. Sasa hakuna junaha wala sheria haikumfunga bin Adam ya kwamba kuna mtabibu anajua miti. Huu ni mti wa mzambarau, mizizi yake inatibu kitu fulani na majani yake yanatibu kitu fulani, na ile stem ukikatakata inatibu maradhi fulani. Hapa kunaingia ushirikina vipi? Kunaingia ushirikina vipi hapa? Kwa hivyo ni kutofahamu, ni kutofahamu. Lazima tuelewane kwamba mtabibu huyu ambaye kwamba sisi tunasema ni mshirikina ni yule ambaye kwamba anachanganya vitu na watu, na bila shaka watu huwajua hawa katika jamii, watu huwajua hawa kwamba pale ukifika kuna hivi na hivi, kuna anachanganya hivi, mara akupaka hivi, mara akufanya hivi. Hawa wanajulikana. Lakini hili swali ambalo kwamba nalizungumza na wenye kuangalia mashahidi, huyu mwanamke kuna miti anayejua, hii miti ameileta, chukua babangu, nenda kachemshe, unywe kikombe kimoja au glasi moja mara tatu kwa siku. Hapa hakuna ushirikina hapa. Nafikiri hili swali kwa ufupi liko hivyo.
Na labda ndiyo kuna yule ambaye sasa tunafahamu kwamba huyu ana mambo mengi, ana mambo mengi huyu, lakini niende pale kwa imani ya kwangu kwamba mimi nahitaji zile dawa.
Naam.
Basi yale yote anayoyafanya yeye kule, kuimba kwake, kuongea sijui na kina nani na kina nani, yale ni yake, lakini siamini yale. Je, nikichukua zile dawa tu mimi nikajitibie, nakuwa nimeingia katika shirki?
Bado pia hujaingia kwenye ushirikina, kwa sababu hawa walitajwa na Mtume SAW sallam, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mwenye kumjilia mpigaji bao, mpigaji ramli, akamwamini yale anayozungumza, yapi? Yale ya kupiga bao. Kwa hivyo wewe kwenda kupiga ramli pale, hukwenda kupiga ramli, umefata miti na ameikata, ameileta, akakupa wewe, haupo katika wale ambao kwamba wametajwa katika hadithi hii.